Natoa nafasi kwa wasanii, ni aidha uwe una rap, ni aidha uwe unaimba, uwe mwana hip hop, uwe unaimba dancehall, uwe unaimba afrobeat, as long as wewe ni msanii, onyesha uwezo wako. Nataka niachie chorus na beat open verse ya Tunapiga Bao ya Scorpion, lakini pia niachie beat pamoja na verse ya Mimi Tu. Kwa hiyo challenge iko hivi, kwa wale wote ambao wanaimba au wana uwezo wa kuimba au wana uwezo wa kurap au wanaweza kufanya dance au hip hop, natoa challenge kwa sababu hata huyu Scorpion mnayemuona anawasumbua sasa hivi ana machupa makali, katoka kwenye challenge. Nilitoaga challenge ya Chakacha akaifanya vizuri, nikampa nafasi na sasa hivi ndo mnamuona. Na hata wasanii wawili, kuna wa kike na wa kiume ambao wako Chief Loot Music, ingawa bado sijawatambulisha mbele, na wao walitokea kwenye challenge ambazo nilizifanya. Kwa hiyo ukiwa mmoja kati ya watu ambao unatamani kufanikiwa, unatamani kuonekana kwenye mziki wako unaofanya, natoa open verse ambayo ni beat pamoja na chorus ya Napiga Bao pamoja na chorus ya Mimi Tu. Kwa hiyo utakachotakiwa kukifanya ni kuweka mistari yako. Kama ni kuimba unaweza ukaweka chorus yako, kama ni kurap unaweza ukaweka kitu chako, just free. Yani fanya kile ambacho unahisi kama wewe ndio ungepewa nafasi ya kupita na hiyo beat ungepitaje nayo. Nataka kuona vipaji. Mtaani kuna vipaji vingi sana. Mtaani kuna vipaji kibao. Inaweza ikawa hii ndio nafasi yako ya wewe kuonekana, mimi nikakuona na ukawa mmoja kati ya Chief Loot Music. Tumeelewana? Okay. Lakini pia nimekuwa nikiona mtandaoni story nyingi wanasema hip hop hailipi, hip hop haiuzi. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hip hop inalipa, hip hop inauza. Lakini kibaya ni kwamba wana hip hop wengi hawawekezi kwenye biashara yao. Mziki sio tu kuupenda, mziki ni biashara. Umeona Scorpion ambavyo amekuja ndani ya muda mfupi, lakini tayari watu wote wanamjua. Ni kwa sababu kuna uwekezaji. Sasa hivi yale mambo ya unatoa nyimbo unaiacha iende yenyewe hayapo, inatakiwa ufanye promotion. Kwa hiyo hip hop inahitaji watu ambao watawekeza kwenye hip hop. Na mimi nimeanza kuwekeza kwenye hip hop. Kabla sijamtoa Scorpion, kulikuwa kuna msanii wa kike ambaye ni binti anaimba vibaya. Kulikuwa kuna msanii mwingine wa kiume. Kwa hiyo ina maana wasanii wa Chief Loot Music wako watatu. Lakini nikaamua nimwachie Scorpion ambaye ndiye wa hip hop. Kwa nini? Kwa sababu kwenye lebo yetu tulikuwa tunabishana, mimi pamoja na wadogo zangu ambao nafanya nao kazi Chief Loot Music, wakawa wanasema tusimwachie msanii wa hip hop, tumwachie kwanza wa kuimba alafu baadaye ndo tumwachie wa hip hop. Nikasema no, ni uwekezaji tu, hip hop inalipa, hebu ngoja tumwachie dogo, lakini matokeo yake wameyaona. Kwa hiyo hip hop inalipa, hip hop ni biashara. Hip hop ndio mziki namba moja duniani. Wana hip hop mnatakiwa kuamka kuwekeza kwenye mziki yenu. Wasanii wa Bongo Flava wanawashinda kwenye lifestyle, wana maisha tofauti na mziki. Yaani kwenye tofauti na mziki kuna maisha, utakuta kuna dem tu anaonekana ni malaya, ameshatembea na fulani na fulani na fulani, lakini unakuta msanii anaenda anamchukua yule dem na anaishi naye, sio kwa sababu anampenda, no, ni kwa sababu anataka kutengeneza lifestyle. Anaonyesha maisha yake, anaonyesha nini. Wananchi sasa hivi wanataka kuona hayo kwa wasanii. Kwa hiyo wasanii wa hip hop, mimi nataka nionyeshe mfano wa Scorpion, namna ambavyo anaenda, alafu mjue kwamba kumbe hip hop ni biashara. Kwa sababu ukizungumzia Jay-Z, ukizungumzia Rick Ross, ukizungumzia Meek Mill, ukizungumzia Kendrick Lamar, wasanii kibao wanaoongoza duniani, Drake ni wana hip hop. Utaniambiaje hip hop hailipi? Mtu yote aliyewahi kusema hip hop hailipi atakuwa na matatizo ya akili. Hip hop inalipa. Hip hop ni biashara, lakini unatakiwa uwekeze kwenye biashara yako ili upate faida. Kwa hiyo naachia open verse. Kama una uwezo wa kupita na beat, una uwezo wa kuonyesha uwezo wako. Kama unaimba, unacheza, una rap, Hata kama we ni dancer, onyesha uwezo wako wa kudance kupitia hizo nyimbo, alafu mimi nitapita nitaona. Cha kwanza, mtagi Scorpion. Cha pili, hakikisha una tag Chief Loot Music. Cha tatu, hakikisha unaweka hashtag ya nyimbo uliyoifanyia challenge. Kama ni mimi tu, unaweka mimi tu challenge. Kama ni napiga bao, unaweka napiga bao challenge. Muda ni huu, muda ni sasa, muda ni wakati, ndo huu ndo wakati wako wa kuonyesha uwezo wako. Sawa? Muda sio mrefu unaenda kuachia open verse pamoja na beat ya mimi tu na anapiga bao. Sasa wewe nionyeshe uwezo wako namna unavyoweza kupita. Haijalishi uko Kongo, haijalishi uko Kenya, haijalishi uko Uganda, haijalishi uko Mozambiki, haijalishi uko Nigeria, uko Marekani. Hata kama wewe ni Mbembe, kama unaweza kurap, unaweza kuimba, unaweza kufanya chochote, onyesha uwezo wako humo, alafu ni tag mimi kwenye hiyo challenge ili niione haraka. Sawa? Niwatakie siku njema. Kabla sijamaliza, nimeona kuna sekeseke moja la, au ngoja niliache. Nitaka niongelee sekeseke la Don Jazzy na msanii wake Crayon. Msanii analalamika kwamba management yake ndio imesababisha kifo cha mama yake. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mziki ni ushirikina, kama mnakubali au mnakataa. Mziki ni uchawi. Mziki, unapoingia kwenye mziki, jua kabisa unajiunganisha kwenye nafsi ambazo ni za kishirikina. Wewe mtu ambaye ni msanii, hauna tofauti na prophet, hauna tofauti na mganga wa kienyeji. Mko sawa, kwa sababu wote mnaenda kuingia kwenye nafsi za watu. Ina maana mnaingilia uwezo wa Mungu. Sawa? Yaani ukiwa ni msanii, unaenda kuteka hisia za watu. Watu wakikuona wanazimia, watu wanafanyaje, watu wanakupenda. Umeenda kuingilia nguvu za Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi. Automatic wewe unakuwa ni mpinga Kristo, kitu ambacho huwezi ukajua. Lakini hiki ndo nakupa. Yaani the moment ume step in kwenye industry, either ni kuigiza au mziki au kudance, industry yoyote ina nafsi za kidemonic, kwa sababu wewe unataka kuchukua shine ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa hiyo kama utakuwa hautaki kumkosea Mwenyezi Mungu, basi usiwe msanii wala usiwe mwigizaji, kwa sababu hizi kazi zinaingilia nafsi ya Mwenyezi Mungu, zinaingilia ule uwezo wake. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukafanya mziki ukawa umenyooka. Mziki ni demonic, ni ushirikina, ni uchawi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaingia kwenye ushirikina, ambaye anaingia kwenye mziki, hakuna namna atakwepa mambo ya kishetani. Hakuna namna. Yaani kama unaingia kwenye mziki, jua kabisa wewe umekubali kuingia kwenye mambo ya kishetani. Yaani hilo believe it or not. Na huwezi ukachanganya mambo ya mziki ukachanganya na mambo ya kanisani au ya msikitini. Never. Mambo ya ukiamua kuingia kwenye mziki, jua umeingia kwenye mambo ya kishetani. Na watu ambao wanamiliki mziki, ambao ndo matajiri wanaosapoti mziki, ni watu ambao wako kwenye nafasi za kishetani. Kwa hiyo zile pesa ambazo wewe unalipiwa kwenye mziki wako ni pesa ambazo zinatoka kwenye ushetani. Hakuna namna utakwepa, kwa sababu hela zinazokufinance wewe zimetoka kwenye ushetani. Hakuna namna utaukimbia ushetani, never. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa mwanamuziki, kubali kuwa shetani. There is no other option. Hakuna option nyingine. Kwa hiyo kama unataka kuonyesha uwezo wako, onyesha hapa. Natoa your open verse pamoja na beat. Kama unaweza kuimba, kurap, kudance, kufanya chochote, onyesha kipaji chako kupitia hizo challenge. Kwa sababu Ijumaa ya wiki hili kesho kutwa yani naachia video nyingine. Kwa hiyo nafasi ya kufanya challenge ni leo. Ikifika Ijumaa naachia video nyingine, mziki mwingine wa Scorpion. Ina maana challenge zenu nitakuwa nimeshaziua. Kwa hiyo fanya challenge leo, ni tag leo. Yaani fanya kunitag leo. Ikiwezekana fanya saizi.